Swala la kombe linaweza kuja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, akitaka tuweza kuchukua kombe, lakini nasema performance ya wachezaji wetu siku hadi siku inapanda juu, kwa sababu kama mnavyojua ndugu waandishi, wachezaji wengi wa kwetu wako likizo, wengi wameenda makwata, kocha yuko likizo, mnajua. Sasa hichi ni kikosi halali cha Yanga, kimesajiliwa na TFF, kinapanda juu na chini. Kwa hiyo ni wachezaji halali wa Yanga.
Okay, usajili tuzungumzie kiufupi. Mnaona mashusha majembe. Kwa namna ambavyo kikosi kimejengwa, mashabiki mmepokeaje?
Sio mashabiki, mimi ni sehemu ya uongozi kwenye eneo langu la Temeke. Washajua kwamba ripoti za usajili tayari na vyombo vimeshuka, wala hatutanii. Vyombo tumeshusha, kila anaoshuka tumemalizana naye. Hata tuliompola airport hapo juzi tumemalizana naye. Hatumwi mtoto sokoni.
Kwamba kwa Yanga hii safari hii.
Hatumwi mtoto sokoni, mzigo upo. Kuna bilioni 41, kuna B kila mwaka SportPesa, kuna Taifa Gesi milioni 500. Kuna sponsor wetu GSM ndio kaongeza mzigo, sitaki hata kusema kwa godoro lake.
25 watatoka kweli?
Tuongelee kutoka, tunaongelea kikosi chetu. Tumenyanyaswa sana, tuliambiwa marofa, sasa tumesimama, hatumwi mtu sokoni.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza swala la kwamba Yanga imekuwa tawi la Kongo baada ya wachezaji wa karibia wanne wa Kikongo kutumikia kandarasi zao msimu ujao Jangwani.
Asante.
Hii nini kama viongozi, mashabiki na wanachama mnaizungumziaje?
Sawa. Sehemu yani mti wenye matunda mengi ndio unashambuliwa na watu. Mimi nimesoma shule, wanafunzi ndio wanashambulia mti uliojaza matunda mengi. Wachezaji wetu wa Tanzania of course hawajitumi, ndio maana tunachukua si Kongo, tunachukua Burundi, tunachukua Ghana, wapi? Kwa sababu wachezaji wetu hawajitumi. Wakitoka mikoani huko, wakifika Dar es Salaam, wakipata wanawake hao wa mpirani, tayari mpira unakuwa umeisha, hawajali kazi yao. Kikosi cha pili kinacheza na wakubwa na wadogo, mkubwa anaweza kuja kwenye timu ya watoto. Kwa hiyo kwa jinsi ya performance waliocheza na wachezaji wangu wengi walikuwa wana majeruhi, wameenda likizo wengi. Hata kipa tumemtumia nauli ndo kaingia jana asubuhi na leo kaweza kukaa golini. Kwa hiyo mimi nasifu kikosi chetu kimecheza vizuri na tayari katika hicho kikosi wanapanda wengine juu wanashuka. Kwa hiyo ni timu halali ya Yanga imesajiliwa TFF. Kwa hiyo mtu asilete masiala kusema hii timu ikoje, wote ni wachezaji halali wa Yanga, wamecheza vizuri, bado hatujaribu na performance itaendelea kuwa vizuri.
Kwa namna kikosi chenu kinavyoenda, kuna dalili za kuchukua ubingwa?
Sosi sio kuchukua ubingwa, sosi kucheza timu yako, kuijenga, kuona vipi, na lazima tushiriki Kagame kwa sababu mdhamini wetu Azam TV yeye ni sponsor wetu Yanga, katupa bilioni 41. Lazima tucheze mashindano yoyote anoandaa yeye, hata kama ataandaa mbuzi lazima tucheze kwa sababu tumeingia naye mkataba.